Sijui ndugu yangu na baba yangu na mama yangu na kijana na dada mwenzangu, ngoja nikuambie jambo hili. Moja ya mambo ambayo yanatokea unapopita kwenye hali ngumu na maumivu ya ndani, huwa adui ana tabia ya kukusahaulisha mema. Ana tabia ya kukusahaulisha mema, huwa anakuleteaga mabaya tu. Anakuleteaga mabaya. Ndio maana Ayubu alisema tupate mema tu kwa Bwana, tusipate na mabaya. Adui ana tabia ya kukuleteaga wakati mwingine kukukumbusha mema. Ana tabia ya kukukumbusha vitu vibaya katikati ya hali ngumu na maumivu ya ndani. Na anapokukumbusha hivyo vitu vibaya, mara nyingi watu wengi huwa wanakatia tamaa hapo. Sikiliza, unapoletewa hiyo taarifa, rudi kwa Mungu. Mungu anakujua. Tunajua kitu kilichotokea kwa Hezekia, na nikakwambia ni rahisi sana watu kuimba na kusema Hezekia alipougua akamwomba Mungu na Mungu akamgeuzia miaka ikawa miaka 15. Na baadaye akaambiwa Mungu akamwahidi Hezekia kwamba atamponya pia na mji ule wa Ashuru kwa ajili ya Daudi mtumishi wake. Na mimi acha nikuambie jioni ya leo kwa neno la Bwana, sio tu kwamba Mungu atakutoa wewe na kukuongezea miaka, lakini pia nikuambie kwamba Mungu utakapomkumbusha, na kwa hakika anakumbuka, na kwa hakika ataigeuza taabu yako. Atakapokumbuka, kuna miaka yako 15 katika kumkumbusha Bwana. Katika kumkumbusha Bwana kuna 15 years. Katika kumkumbusha Bwana kuna miaka mingine 15 mbele yako. Ninakuhakikishia kwa neno la Bwana jioni ya leo, ikiwa ni jioni ya kukumbukwa, ikiwa ni jioni ya kukumbukwa, acha Mungu akumbuke wema ambao uliwahi kuufanya kwenye maisha yako. Na Waswahili wazuri wanasema wema hauozi. Ni kweli, wema haujawahi kuoza hata siku moja. Acha nikuambie, kuna watu umewafanyia mambo mema lakini hawakumbuki. Hata ukiwakumbusha uliowafanyia mema, hata ukiwakumbusha hawawezi kukumbuka, kwa sababu ni watu wabaya, wameitwa kwa nyakati za ubaya. Nikwambie, watu uliofanyia mema wanaweza wakasahau wema uliofanya, lakini Mungu uliyemfanyia aliyekuona wakati unafanya mema, yeye anaweza kukumbuka mema uliyoyafanya. Ninajua wako wamama ambao mlimpenda sana huyo mwanaume. Pengine kuna mama anazungumza na wewe hapa jioni hii ya leo. Uliwahi huyo mwanaume hata kumfadhili, hata kumtafutia kazi wakati mwingine, hata kumpa mtaji, hata kumwezesha. Pengine mlipooana huyo mwanaume alikuwa si chochote si lolote, mlikuwa mnalala kwenye chumba tu, pengine alikuwa hana kitu kwa ujumla wake, ukamshika, ukamvumilia katika udhaifu wake na hali ngumu aliyokuwa nayo, ukambeba jinsi alivyo. Leo anavaa suruali nzuri, leo anavaa suti nzuri, leo anaweza kudrive gari. Amekuacha kwenye mahali ngumu na uzito. Sikiliza mama, usilie, usilie mahali ulipo. Rudi, mkumbushe Mungu juu ya wema ulioutenda. Mkumbushe Mungu juu ya wema ulioutenda kama Hezekia alivyofanya. Na ninakuambia kwa hakika Mungu atakukumbuka. Mungu atakukumbuka. Na jioni ya leo acha Mungu akukumbuke juu ya wema ambao umeufanya. Mwingine ni dada, uko hapo ofisini, uliingia ukawasaidia marafiki zako pale ofisini, lakini leo wanakutenda mabaya, wanakufanya mabaya. Na unalia, unasema mbona mimi nimekuwa mwema kwao, niliwasaidia katika hili, walitakiwa kuingia mahali pabaya, lakini leo wananisema vibaya, wananichongea. Nisikilize, wema hauozi dada, wema hauozi, wema hauozi. Na wema ukioza utakuwa umeshakufa. Wema hauozi, na wema ukioza utakuwa wewe umeshakufa, kwa sababu unaishi, uhai ulionao unaweza kugeuza kile kilichokufa ndani yako kuwa kipya tena. Kwa hiyo wema wowote ambao uliwahi kufanya, Mungu anaukumbuka.